Hello guys, habari zenu jamani. Kama wewe ni binti, kama wewe ni mkaka na umefanikiwa kukutana na hii video, usipite, isikilize kwa makini. Kuna kipindi nilishare kuhusu kubadilishana energy, yani kupitia sex. Ujue bana, unapo sex na mtu you can gain negative or positive energy. Kwa hiyo inategemea na huyo mtu uliyekutana naye ameshikilia malaana gani, ana shida gani, ana mikosi gani. Kutembea na watu wengi sio sifa. Kutembea na wapenzi 10, wapenzi 20 sio sifa, ila unajitengenezea shida, unabadilishana energy ambayo hiyo kwa katika kubadilishana energy, hiyo energy inaweza kuwa positive au negative. Unaweza kukuta wewe kwenu umezaliwa katika familia nzuri tu, hauna mamikosi, hauna shida zozote za kiuchumi, hauna kitu chochote kinachokusumbua, ila ukakutana na mwanamke au mwanaume akakubadilishia kabisa mwelekeo wa maisha yako. Kwa hiyo unapodate mtu, ukiona una date na mtu alafu vitu vyako vinazidi kwenda vizuri, vitu vyako vinafanikiwa sana, usimwache huyo mtu. Ila ukiona umeingia tu kwenye mahusiano ukafukuzwa kazi, biashara zako zikakwama, mambo yako yakakwama, yani ondoka katika hayo mahusiano, sio sahihi. Siku zote bwana, kwenye mahusiano kuna matching, yani unaweza kukuta mtu unaingia naye kwenye mahusiano, yani anabadilisha kabisa direction ya maisha yako. Unakuta maybe ulikuwa ni mtu wa kushindwa, mtu wa kufeli, biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi, ila toka ulivyokutana na fulani, toka ulivyokutana na Happy nani huyo sijui nani, mambo yako yanakuendea vizuri. Alafu sasa kizuri zaidi, kuna mtu mwingine ukimuoa au ukifunga naye ndoa unakuta energy zina match, mnafanya maendeleo makubwa. Ila kuna some people ukiingia naye tu kwenye mahusiano, pigo la kwanza unaishiwa pesa, mara kazi huna, mara miradi yako haiendi. Kwa hiyo guys, unapo date na mtu unatakiwa kuangalia hivi vitu, energy, yani asije kukubadilishia energy. Yani ujue bana, at least mtu aje kwenye maisha yako akuletee positive energies, ila mtu anapokuja kwenye maisha yako anakuletea negative energy, anakuletea negative energy, yani inatengeneza bad luck. Alafu sana sana hawa watu ambao wanaona kwamba akiwa na wapenzi 10, sana sana wakaka. Jamani, hivi kwanza wakaka nani aliowadanganya kwamba ukiwa na wanawake wengi kwamba ndo unawini maisha? Yaani anguko lenu lipo kwa wanawake mnaotembea nao. Unakuta upo tu vizuri, una mpenzi mmoja, una direction ya maisha nzuri, ila toka umeanza kuchepuka na kina nani kina nani, unakuta maisha yako yanakuendea vibaya kabisa. Unaanza kumtafuta mchawi maisha yako ni nani, kumbe ni wewe mwenyewe. Unatembea na watu mbalimbali. What do you expect? Una expect kitu gani? Kwa hiyo guys, kutembea na watu wengi au kulala na watu wengi yani sio kitu kizuri, alafu pia inakupotezea mwelekeo wa maisha yako. Unashangaa interview zote unazoenda unaanguka, kazi zote unazo apply zinafeli, biashara zote unazoanzisha zinafeli, kumbe umeshatembea na mtu mwenye negative energy. Kwa hiyo you have to watch yourself. Shirikishe Mungu awapenda. Have a nice day.